Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Jumatano nyingine ya Juni 12 mwaka 2019 ambapo tunakutana katika MCL Matukio inayokuletea muhtasari wa habari kubwa zilizotokea leo. Langu jina ni Aurea Simtoe. Rais wa Tanzania John Magufuli amemteua Dr. Omari Nundu kuwa mwenyekiti wa bodi ya kampuni ya simu za mkononi Airtel Tanzania, ikiwa ni utekelezaji wa makubaliano yaliyofikiwa kati ya serikali na kampuni hiyo ya Bharti Airtel International. Katika makubaliano hayo, mwenyekiti wa bodi ya Airtel Tanzania pamoja na ofisa mkuu wa ufundi wanapaswa kuteuliwa na serikali. Taarifa iliyotolewa na mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu Gerson Msigwa imesema pia Rais Magufuli amemteua Mohamed Mtonga kuwa mwenyekiti wa bodi ya shirika la mawasiliano Tanzania TTCL, akichukua nafasi ya Dr. Omari Nundu. Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Joyce Ndalichako amesema Kiingereza kitaendelea kuwa lugha ya kufundishia na kujifunzia katika ngazi ya elimu ya sekondari, vyuo vya kati na vyuo vikuu. Ndalichako ameyasema hayo alipokuwa akijibu swali la mbunge wa Tabora Kaskazini Almasi Maige, ambapo amebainisha kuwa Kiingereza kitaendelea kutumika kwa sababu ya umuhimu wake kitaifa, kikanda na kimataifa kwa mawasiliano na biashara.
Suala la lugha ya kufundishia na kujifunzia ni suala la kisera kama ambavyo limeainishwa katika aya 3.219 na 3.220 ya Sera ya Elimu na Mafunzo ya mwaka 2014. Sera hiyo inabainisha matumizi ya lugha mbili za kufundishia na kujifunzia ambazo ni Kiswahili na Kiingereza. Na kwa sasa lugha ya Kiswahili inatumika kufundishia katika ngazi ya elimu ya awali na elimu ya msingi, vyuo vya ualimu ngazi ya cheti na vyuo vya ufundi stadi. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali bado inaendelea kutumia lugha ya Kiingereza katika kufundishia na kujifunzia katika ngazi ya elimu ya sekondari, vyuo vya kati na vyuo vikuu. Na hii ni kutokana na umuhimu wa lugha hiyo katika masuala ya kitaifa, ya kikanda na kimataifa kwa ajili ya mawasiliano na biashara ili kuwajengea wanafunzi ufahamu na umahiri katika lugha hiyo.
Mbunge wa Mtambile kupitia chama cha wananchi CUF Masoud ametaka kauli ya serikali kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa kutokana na yaliyojitokeza katika chaguzi za marudio zilizopita ambazo wagombea wa upinzani walizuiwa kugombea kwa madai kuwa hawana sifa. Akijibu hoja hiyo, naibu waziri wa Tamisemi Mwita Waitara amesema uchaguzi utakuwa wa huru na haki.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru. Naomba nijibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Masoud kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza hakuna mbinu chafu. Utaratibu wa uchaguzi wa serikali za mitaa utatangazwa tarehe na mwenye mamlaka. Uweke utaratibu wa kujiandikisha kwa muda utakaotajwa. Yatabandikwa majina kwenye notisi za matangazo, kila watu watahakiki wakazi katika mtaa husika na kijiji au kitongoji. Wataenda kwenye kampeni sawa kwenye vyama vyote, na uchaguzi utafika, watachaguliwa. Ila kwa sababu Mheshimiwa Masoud anajua kwamba watakaochaguliwa wengi ni wagombea wa Chama cha Mapinduzi, hiyo ndio hofu ulionayo, kwa sababu kazi nzuri ya Chama cha Mapinduzi ambayo imefanywa chini ya Dr. John Pombe Magufuli, miradi mikubwa ya kimkakati, rais ambaye ni wa mfano katika Afrika na dunia, anayekutana na makundi mbalimbali, uchaguzi ukitangazwa, uwezekano mkubwa kupata asilimia 98 wagombea wa Chama cha Mapinduzi ndio huo ambao unakutisha. Lakini tutaenda kwenye uchaguzi, watu wako wajiandae vizuri, kanuni zipo, kuna kamati za rufaa. Kama hujaridhika unaweza ukaenda mahakamani na ukapata haki yako, Mheshimiwa Mbunge, usio na hofu.
Na tuhitimishe matukio kwa kupata habari za michezo. Wakati benchi la ufundi wa timu ya taifa Taifa Stars likitoa orodha ya mwisho ya wachezaji 23 watakaoshiriki fainali za mataifa ya Afrika AFCON, kiungo mshambuliaji Shiza Kichuya, beki Kiraka Abdi Banda na mshambuliaji Shabani Chilunda ni miongoni mwa nyota 9 walioinguliwa kikosini. Licha ya kuteuliwa kwenye kikosi cha awali, watatu hao wanaocheza soka la kulipwa katika nchi za Hispania, Afrika Kusini na Misri Wameshindwa kupenya kwenye kikosi cha wachezaji 23 ambao kikanuni ndio watashiriki fainali hizo. Kocha Emmanuel Amunike ameshindwa kumjumuisha Banda anayechezea Baroka FC ya Afrika Kusini na badala yake ameamua kuwajumuisha kundini Ali Mtoni maarufu kama Sonso wa Lipuli na nyota wa Mbao FC Vincent Philipo. Kwa habari hizo za michezo tunakuwa tumefikia tamati ya MCL Matukio kwa leo. Tutakutana tena kesho, lakini ukitaka kuzipata habari hizi zitafute katika magazeti ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Ukipita mitandao yake ya kijamii na tovuti za magazeti hayo utapata mwendelezo wa yale yanayojiri ndani na nje ya nchi. Hadi wakati mwingine, jioni njema.
Subscribe MCL Digital.